Kwa ujumla takwimu hizo tumeziona na sisi kama baraza kuna mambo mbalimbali ya kitaalamu wanavyojaribu kutueleza na hasa kwa upande wa fedha zinazotoka serikali kuu za ruzuku. Wakati mwingine huwa zinachelewa, zinafika muda ambao mifumo inaelekea kufungwa. Hiyo ni moja ya sababu ambazo huwa kunasababishwa kuwa na bakaa, kwa sababu ikishafungwa mifumo na fedha ndio zimeingia muda mfupi, basi mnajikuta mnashindwa kuzitumia, inabidi mvuke nazo kwenda mwaka unaofuata wa fedha. Lakini tumesisitiza zaidi kwenye mapato yetu ya ndani, mapato ambayo tunayakusanya sisi wenyewe. Ndio tukasisitiza kwa mkurugenzi kwenye hili tunayakusanya wenyewe na kwa muda mwafaka tuliokusanya, basi hatuna haja ya kuendelea kuwa tunabaki na bakaa yetu ya fedha nyingi, wakati mapato tumeyakusanya wenyewe na miradi tuliyoipanga kwa ajili ya kuitekeleza bado ipo na uhitaji wa hizo fedha. Na kwa ujumla wameitikia wito wetu na wameahidi watafanya kila njia itakavyowezekana ili mambo haya yasijirudie rudie, kwa sababu yanachelewesha huduma kuwafikia wananchi wetu bila sababu ya lazima. Hilo kwa kweli tumesema hatutakubali kuwa na bakaa kubwa za aina hiyo, na hasa kwenye mambo ambayo yako kwenye uwezo wetu na wala hayahitaji msukumo wa kutoka nje.
Katika bajeti ambayo tunaendelea nayo 23/24 tulivuka na bakaa ambayo imetoka 22/23 kwa ajili ya imetekelezwa mwaka 23/24 ya shilingi bilioni 3.1. Hii bakaa imetokana, kuna fedha tulipokea za ujenzi wa shule mpya ya mkoa ambazo ziliingia katika halmashauri yetu kiasi cha bilioni 1.5 ambazo zilipokelewa nusu nani mwisho wa mwaka, ndio maana zikavuka mwaka. Tulikuwa pia na fedha za uendezaji wa soko la Kibada ambazo pia zimetoka serikali kuu zilikuwa kama milioni 500. Tulipokea tena fedha za ujenzi wa shule mpya milioni kama 528 za serikali kuu, na pia tulikuwa tena na bakaa ambayo ni fedha za mapato ya ndani ambazo zilikuwa milioni 600, na hizo fedha zote za bakaa za mapato ya ndani zilikuwa tayari zimeshaelekezwa katika miradi, na miradi ilikuwa bado haijakamilika, kwa hiyo fedha zake ndio maana zilibaki kama bakaa. Mikakati ambayo tumejiwekea katika kuhakikisha bakaa zinatumika kwa wakati, tunataka kama sana sana tuseme kwa mapato ya ndani, kwa fedha ambazo mapato ya ndani tunajihakikishia kwamba tutakuwa tunapeleka fedha kwa wakati ili ziweze kukamilika kwa miradi kukamilika kwa wakati zisiweze kuvuka mwaka.